Jamani, mimi nimeoa, jamani, mimi nimeoa mke wangu, lakini haonekani siku hizi, yupo hapa hapa hapa, yupo na ananisikiliza, lakini hamtamjua. Mambo ya kuoa wake baadaye unamtangaza na kwa tabu. Mke wangu naye yupo hapa na amekaa hapa hapa, hamumjui wote hapa, na kaniozesha huyu Sheikh Uwais na Maalim Rama yule pale ameniozesha. Kwa hiyo nimeoa, msipate tabu kusema oh, bwana huyu bwana hajaoa anafanyaje mambo haya? Nina mke mimi, bila mke siwezi, kwa hiyo ninaye mke. Lakini pia nimefurahi kumuona sana sana mwalimu wangu, kiongozi wangu, shekhe wangu, Sheikh Uwais bin Kibosha mzee. Nilipokuwa mkimsikia mama yangu akisoma hapa Qur'ani, mkimsikiliza tu, kwa wale waliosomeshwa na Sheikh Uwais kama mimi, wanaisikiliza ile lahni na ile naghma ni ya Sheikh Uwais, yaani ndivyo alivyotusomesha. Kwa hiyo nimefurahi mwalimu wangu umekuja, na leo wewe ndio mgeni rasmi, pamoja na kwamba wako viongozi, lakini wewe ndio mgeni rasmi maalum, na tutakukabidhi tuzo maalum, kwa sababu pengine bila wewe mimi leo nisingekuwa na fahamu za kutaka kuandaa mashindano kama haya. Ulinijaza imani ya dini, ukanisomesha Qur'ani kwa makambaa na viboko, lakini ukanifunza adabu za kuwaheshimu wakubwa na wadogo, ukanijaza hikma, lakini ukanipa ujasiri. Wengi hawajui ujasiri huu wa kukaa na kushika maiki na kufanya haya na yale ni kutokana na malezi yako chini ya walezi wangu wakuu, wazazi wangu ambao nao wapo hapa, baba na mama yangu. Umeniongoza sana Sheikh Uwais. Wengi hupenda kuwatuza walimu wao au kuwasifu wanapotangulia mbele ya haki. Watatamba watu, tunamjua sana yule Haji, tumefanya hiki. Wengi wamefanya, najua si peke yako, lakini wewe ni khalifa kati ya walionifanyia mengi, wewe ni khalifa. Nakumbuka mwaka mmoja nilikwenda likizo nikiwa primary school Zanzibar. Nimerudi nikakuta tayari ushaanza kuwasomesha wenzangu somo la Qissatul Miraj, ilikuwa somo maarufu sana Kariakoo wakati ule, wanafunzi wakishindana kwenye sherehe za siku ya Qissatul Miraj, kila mmoja asome. Mimi nikakuta tayari simo katika waliochaguliwa kusoma. Nikafanya jitihada, nikawa na kihifadhi na hifadhi ule mlango ulikuwa thumma ata ala qaum. Siku ya kusikilizwa, wenzangu wamesikilizwa kwa kusoma, kuangalia kwenye kitabu. Mimi kumbe mwenzao ni pamoja na kwamba sijachaguliwa kushiriki, nilikuwa na uhifadhi pembeni nyumbani. Nikaja mbele yako, akaambia wewe haumo, kama mimi shekhe nimeuhifadhi mlango, nisikilize tu. Ukanisikiliza, na mlango ule ni mrefu mpaka mwisho. Siku ya pili ulivyotaja majina ya wasomaji kwenye siku ya shughuli, mimi ndio nilikuwa nasoma mlango wa pili. Ukaamini huyu amehifadhi mlango, wenzake wanasoma kwa kuangalia. Kwa hiyo yote ni miongoni mwa malezi yako. Umeanza kunisomesha mabadi fiqhia juzu ya kwanza mpaka ya nne. Umenisomesha Risalatu Shafi, Babu Majaa, Safina, Durul Bahia, risala umenianzishia we. Nitakulipa nini mimi? Nakulipa nini? Umenianzia Tabbat Yada, Alifataa, Alif Kisrai. Na jambo la kukulipa mwalimu wangu, nikutambie tu kwamba wewe ndio mwalimu wangu namba moja. Nimesomeshwa na walimu wengi sana baadaye, lakini wewe ndio mwalimu wangu namba moja ulioanza kunyoosha Qur'ani yangu, ukanisaidia nikaipata fasaha hii ninayoizungumza hapa. Leo watu wananisifu, Haji anazungumza kwa fasaha nzuri sana. Kuna mtu alifanya kazi hiyo, Aliunyoosha ulimi akaukunja kinywa changu. Yule pale amekaa mpole, hana majivuno, mpaka umtambulishe huyu mbele ya watu. Siku zote hata katika hadhara kubwa anabaki nyuma, hapendi umbele umbele, mpaka umstue, bwana twende shekhe. Na ni mwanafunzi wa Sheikh Hassan bin Amir na amelelewa na Sheikh Ramadhan bin Abbas, amekaa katika mikono ya watu, amesoma kwa Sheikh Mahmud Kipengule, ni mwanachuoni, lakini kila kwenye hadhara yeye yuko nyuma. Ndiye alitusomesha sisi, amemsomesha mama yangu yule, mmemkisikia akisoma hapa, ni Sheikh Uwesu mtupu. Hata nikimpa hapa maiki asome, mtamsikia anasoma kwa kupitia vile vile. Mwalimu wangu leo nitakutuza tuzo maalum inshallah, mwakani tutawatuza na wengine, wewe na wazazi wangu, baba na mamangu, nao tutawapa tuzo. Na shughuli hii tutaifanya baada ya sisi kuswali magharibi, kufutari. Tutakuwa na shughuli fupi sana ya kumtuza Sheikh Uwesu na wazazi wangu, kisha Ba Hassan atatoa neno la shukrani. Kwanza majaji watatutajia mshindi ambaye kwa safari hii, mwaka jana mshindi wetu alikwenda umra, amekwenda umra, tulimpa tiketi ya kwenda Maka. Mwaka huu tutakwenda katika ile hija kubwa, man istataa ilaihi sabila, ile atakayechaguliwa na majaji atakwenda insha Allah. Tutatoa zawadi hiyo kwa sababu lengo letu ni wazungu wanasema kufanya inspiration. Wakimuona Rammy Galis ambaye ni rubani wa ndege anasoma Qur'ani, hata yule mtu sasa anayesoma mathematics na physics ili aje kuwa rubani mzuri wa ndege na geography, akimwona mbona yule rubani anasoma Qur'ani, na yeye anapata hamu ya kusoma. Tutaingiza watu wengi kusoma Qur'ani, vijana wengi na watoto wengi. Lakini mtu akimwangalia Saidi Saidi, yule si comedian namuona kwenye ma TV yule anachekesha, Uncle Zumu anachekesha, comedian wakubwa, kumbe anajua kusoma Qur'an. Tutawafanya hawa watoto sasa wanaoangalia matelevision waanze kupenda kusoma Qur'an. Akimuona mtangazaji, nimemuona mimi sikujua na mtangazaji Mariam amesoma vizuri, sisemi ndo ashinde, lakini wallahi niko naye kazini, sijui kama anasoma Qur'ani vile. Namtuma huku namtuma huku, kumbe mashallah amesoma Qur'ani vizuri, alipata walimu wazuri. Niwapongeze sana washiriki wote, mmeshinda, lakini miongoni mwenu tutamchagua mmoja kwa niaba yenu kwenda kufanya ibada ya hija, na wengine kama ilivyo desturi tutawapa zawadi, tutawatangazia baadaye. Basi nisiwachoshe. Kwa mara nyingine niwashukuru sana kakaangu Songoro, umenifurahisha sana, pamoja na kwamba nilikupa mwaliko kwa kipindi kifupi sana. Manake kama nadhani nilikwambia juzi, kama si juzi jana, na wewe mwisho wa siku baada ya mambo yote haya utasema neno kwa niaba ya watu wa Dar es Salaam, na ndio kiongozi wetu mkuu uliopo hapa, basi utazungumza, lakini baada ya futari, kwa sababu si vyema kuwachelewesha watu futari. Lakini washukuru pia, nimesahau ndugu zangu wa Kariakoo, nimewaona hapa, alhamdulillah. Nyie ndio wenzangu, ndio wazishi wangu, nyie ndio mtakayenitoa msikiti wa Manyema au Mtoro au Shadhil kunipeleka Kisutu. Na waheshimu sana, licha ya kwamba mimi diwani wenu, lakini mimi nyinyi ndio wenzangu, ndio wazishi wangu. Siku zote mtabaki kwenye moyo wangu. Mmenipa dhamana ya kuwatumikia, lakini siwatumikii kama diwani. Nyie ndio wenzangu, ndio right hands wangu, mko mkono wa kulia. Nikianguka nyie, nikistawi nyie. Nafurahi mnavyoendelea kuungana mkono katika mambo ya khairati na kuwa pamoja katika misiba, katika mambo mengine ya kilimwengu, lakini pia katika mambo ya khairati. Nafurahi sana nikiwaona. Mwenyezi Mungu awabariki Na tuseme tu alhamdulillah na asantum, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.